Sote tunafanya makosa na makosa hayo yanaweza yakawa makubwa zaidi ya tunavyofikiria. Labda tunaweza tukawa tumefanya jambo ambalo halibadilishwi au tumemuumiza mtu kupita kiasi. Kwa mfano, umemcheat, umetoka nje ya mahusiano ya uchumba, umetoka nje ya mahusiano ya ndoa, lakini pia umemdhalilisha mbele za watu, na pengine umefanya hivi bila kujua. Umefanya umelewa, umefanya una hasira, umefanya pengine vitu vimekukoroga, una stress zako katika kichwa. Hello, karibu katika chaneli yetu. Leo nataka tutizame type ya watu ambao wakisema bas ni bas, hawasamehi katu. Type ya kwanza ya mtu ambaye hupaswi kumkera mara kwa mara ni mtu mnyamafu. Oh, sorry, ni mtu mnyamavu. Kuna watu wengine maisha yao yanakuwa ya ukimya, ni wazito mno kuongea, ni madomo zege, hawadai umakini, hawapigi kelele tena, hata wakasema wanasema kwa upole sana. Tena wakizungumza huwa wanazungumza kwa step, hawaropoki ropoki, anazungumza word by word, neno kwa neno, ili mradi tu apate utulivu, ili mradi tu atengeneze mazingira ambayo hayana kelele. Unamchiti, anakuapproach taratibu, anakueleza, anakupa onyo na pia anasamehe. Anafahamu kwamba ubinadamu ni kukosea. Unamkoromea koromea, mdomo unakuchongoka, ala, yeye hana habari kabisa, anakutizama. Unafanya kila aina ya kituko, yeye anakutizama, hapigi kelele, lakini inapofika sasa I'm fed up. Kimya hiko kinakuwa mzigo mkubwa tena zaidi ya mkubwa. Hapa ndipo linakuja neno la kuachana, na hatorudi nyuma atapolitaja. Utamsikia kwa upole, kwa uadilifu, anakuita na kukueleza, nadhani kuna haja ya mimi na wewe kutengana, nadhani kuna haja ya mimi na wewe kuachana. I say siku hiyo hutokaa uamini kwamba he, huyu leo ndo anataka mimi na yeye tuachane. Utaanza kujibaraguza baraguza, utaanza kujiombesha msamaha, lakini yeye ndo amekwisha maliza. Aina ya pili ya mtu ambaye hatosamehe katu ni mtu mwenye kujitolea katika maisha yako. Hawa ni watu wanaohisi wewe ni jukumu lao kubwa, wewe ni kipengele chao, wanachukulia ahadi zao kwako ni sheria juu yao. Anakupa kila kitu, anakulinda, anakuheshimu, anakuthamini. Sasa unapokuja kukengeuka, msamaha utausikia kwenye bomba, msamaha utaisikia kwenye vyombo vya habari. Aina ya tatu ya mtu ambaye hatokaa akusamehe kabisa ni mtu mwenye usongo na malengo ya kimaendeleo. Watu wenye usongo wa maendeleo mara nyingi wanakuwa na sifa zifuatazo ambazo zinaweza zikakupelekea wewe kutosamehewa. Kwanza ni watu ambao wana malengo ya juu, ni watu ambao wanahitaji pia watu wenye akili ya malengo ya juu. Lakini akiona we ni mtu mwenye akili fupi fupi, mambo yako ni ya hapa, basi mwisho wa siku unajikuta huwezi ukasamehewa pale unapokuwa unazingua mara kwa mara, kwa sababu anahisi kuendelea kupoteza muda katika masala ambayo hayana umuhimu, katika stress ambazo hazina maana, anaona malengo yake hayatotimia. Lakini pia huyu mtu ana sifa ya kuwekeza hisia zake kwa mtu mmoja. Apendi makona makona, kwa sababu anaamini akiwa na makona mengi ndivyo na kipato chake kitavyotembea kwa kasi. Hivyo kwa sababu ana malengo ya juu, lazima awe na mtu mmoja wa kushauriana naye, wa kupangiana naye, wa kusaidiana naye. Sasa anapoona we ni mtu wa makona makona, wewe ni mtu ambaye unakula pesa yake tu bure, inakwenda bila malengo yoyote yale, mwisho wa siku unapomzingua mara moja, mara mbili, mara tatu, anakueleza huelewi, mwisho wa siku anaona so kweli, shika njia yako nishike njia yangu, usije ukaniharibu ukanitoa katika leli ya maendeleo. Sifa ya nne ya mtu ambaye hatokusamehe katu ni mtu ambaye alishawahi kupigwa tukio, ni mtu ambaye alishawahi kutapeliwa, kuchitiwa, au ni mtu ambaye alishawahi kupewa stress za hapa na pale. Mara nyingi watu wa namna hii, unapofanya makosa yale yale, unakuwa unamkumbusha mbali, kisha unampa maumivu ambayo alishawahi kuyaacha zamani za kale. Sasa anapoona unarudia kosa lile lile kabisa, anajua huyu anataka kunirudisha katika ile hali ambayo nilikuwa nayo kipindi fulani. Sasa ili kudiverge kutoka katika hali hiyo, nifanye nini? Ni kumkat. Lakini pia anaona kukusamehe atakuwa anahalalisha kosa ambalo umekuwa unalirudia mara kwa mara. Sifa ya tano ya mtu ambaye hatakusamehe katu ni mtu mwenye misimamo. I say, mimi ni miongoni mwa watu ambao huwa tuna misimamo. Kwa kweli mtu mwenye misimamo kurudi nyuma katika maamuzi yake inakuwa ni ngumu sana. Sijui utamshawishi na nini. Anaposema no ni no, anaposema tumeachana ni tumeachana. Hawa ni watu ambao wakifanya maamuzi mara nyingi hawafanyi kwa kukurupuka. Mara nyingi alishakupa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na kuendelea, lakini pia alishakaa akachanganua atapofanya maamuzi yale kutatokea nini kama negative effect, kutatokea nini kama positive effect. Kwa anapokuja kufanya maamuzi ya kwamba mimi na wewe basi, anakuwa ana uhakika kwamba hakuna baya litakalotokea ila ni zaidi mazuri yatakayotokea. Na akishafanya uamuzi, usije ukafikiria kwamba iko siku atajuta kwa nini aliachana na wewe. No, mara nyingi huwa wana move on na kuendelea na maisha mengine na kupata maisha mazuri zaidi. Ni mimi Mr. Abdunnoor, tukutane katika video ijayo.